Yohana 4 mstari wake wa 20 na wa 46 ndio tutaanzia na ninaamini tutabarikiwa. Nataka kuongea juu ya kuwa ama kumwamini Mungu, muujiza atakautenda ufanye watu wengi wamwamini Mungu. Praise the name of the Lord. We wĩtĩkie Ngai, Ngai eke kĩũndũ gĩgũtũma andũ aingĩ metĩkie Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tambararia tu guoko gwaku uga nĩ mweri wenana Mwathani ũkũnjĩkĩra ũndũ ũgũtũma andũ aingĩ makwĩhoke. Mwathani arogocwo. Hapa kuna mtu ambaye alimwendea Yesu. Biblia inasema ya kwamba basi alipofika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na ofisa mmoja ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa huko Kapernaumu. Aha. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Yudea mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa karibu kufa. Mtoto wa ofisa. Biblia inasema ya kwamba basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Aha. Yule ofisa akamwambia, Bwana, ushuke mtoto wangu asije akafa. Rĩu nĩ rĩa kerĩ aramũririkania, aramwĩra nĩngũkwĩrĩte Mwathani. Unajua wakati ambao alikuwa anaongea na Yesu, kuna mambo ambayo ukiwa na imani na kuna level ambayo Mungu anaweza akakufikisha na kusiwe na jambo ambalo lolote litakalo kustusha katika maisha. Bwana apewe sifa. Mnaonanga wakati ambao unaenda hospitali, wewe labda umepeleka mgonjwa, unamuona akiwa serious, mpaka wewe unahema, unamaka na kila mtu anatetemeka. Lakini ukifika kwa daktari, yeye hata haoni hilo ni jambo. Praise the name of the Lord. Anaanza kuuliza yule mgonjwa wa maswali, saa zingine anaenda anasema ya kwamba aende kwenye vipimo, alafu daktari anagojea vipimo ndio atibu huyo mgonjwa. Lakini wewe kama ni kuulizwa, unaweza sema ya kwamba akifika tu kwa daktari kwanza aanze kudungwa mashindano. Lakini daktari kwanza anataka kujua historia ya yule mtu, aligojeka lini, ilianza namna gani, amsikilize ndio ajue vile atakavyo mtibu. Praise the name of the Lord. Naye huyu ofisa wakati ambao alikuja kwa Yesu Kristo, alikuwa anaona ya kwamba shida yake ni kubwa sana, na anaona ya kwamba kifo kimemkaribia mtoto wake sana. Kwa hivyo Yesu hata hana haja ya kuongea sana, ana haja ashuke, aachane na shughuli zake, aende kwa ofisa ndio aende akamponye mtoto wake. Lakini Yesu akaendelea na yale mambo alikuwa anafanya hata kama aliambiwa. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Rĩmwe rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona Ngai ta araigi no maũndũ maku. Mwathani arogocwo. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa na mtu katika maisha unamwelezea jambo, lakini unaona ya kwamba lile jambo halishiki vile wewe ulikuwa unataka halishike. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya nini? Yule mtu anamjua Mungu wake, anajua nguvu zake na anajua vile anaweza akafanya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anajua ya kwamba the time nitakayochukua hatua, hili jambo litakuwa sawa. Mwathani arogocwo. Kuna mama mmoja alikuja kwangu na akaniambia anataka maombi. Wakati nilimwekelea mkono, Mungu akaniambia ashatenda. Sasa nilimuombea maombi madogo alafu nikaacha. Na alikuwa ametoka huko season, huko unaitwa nini? Amen. Kasarani na huko mbele. Bwana asifiwe. Na huko mbele ukienda huko kunaitwa Santon, sijui whatever, na huko hivyo. Alikuwa ametoka na huko. Sasa nilipomaliza maombi na nikamwambia aende, Mungu ashatenda. Aliniambia hapana, pastor, huwezi nifanyia hivyo. Bwana asifiwe. Kaniambia huwezi nifanyia hivyo. Mimi siwezi toka Kasarani Santon Nikuje maombi alafu uniombee tu maombi kama hiyo. Hiyo ningejiombea. Hakuniweka kwenye ofisi, hivyo ndivyo aliniombia. Akijira ndũngĩhoera tũmahoya ta tu pastor. Tokorwo ni tu ningĩhoeire. Siwezi toka huko kwote alafu nikuje hapa uniombee maombi kama hiyo. Nikamuuliza kwani ulikuwa unataka nini? Kaniambia nilikuwa nataka uniombee, unitingize, unipake mafuta na uniambie vile Mungu anasema. Nikamwambia si nimeshakwambia. Mungu anasema ametenda. Anjĩrire thiĩ na kũu niĩ ndũkanahoere tũmahoya ta tũu rĩngĩ. Na korwo nĩ tũmahoya ta tũu ona ndingĩũkire. Na akaenda akiwa na hasira sana. Lakini alipofika kwake akapata lile jambo alikuwa anataka tuombee, nimpake mafuta, nimtingize, nimue agaragare huko. Mungu ashatenda. Mwathani arogocwo. Ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor, tushukuru Mungu kweli ashate. Praise the name of the Lord. Na unisamehe kwa sababu ya vile niliona kana kwamba nikutaka. Anjĩrire atĩrĩrĩ, onire ta itendaga kũmũhoera. Aliona ni kama sikuwa nataka kumwombea kwa. Na sasa shida kubwa ni ya kwamba waliokuwa mbele yake walikuwa na magari makubwa sana. Waliokuwa kwenye laini pia walikuwa ni watu ambao walikuwa wametoka Runda na kule kwingine. Koguo anjĩraga atĩrĩ, wanjeheragia nĩgetha ũhoere acio nĩ njũĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ ngari. Acio Mwathani arogocwo. Mi sina gari, wao wako na gari, wao wako na pesa. Mi unaona hata ukiniombea hakuna kitu nitakupatia. Kamwambia hapana, Mungu ananiambia ashatenda. We enda ukaone vile Mungu atakavyofanya. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine unaweza ukawa wewe unauona mlima, lakini mimi na macho ya roho ninaona Mungu ashaondoa mlima. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hatuwezi tukakemea mlima na Mungu ananionyesha ashaondoa mlima. Nitakwambia tumshukuru Bwana, tumuinue, hili jambo lishatendeka, kwa maana ni kweli Bwana ashatenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu naye ofisa alikuwa naona ya kwamba Yesu alikuwa, labda Yesu alikuwa anawahubiria watu kama nyinyi, lakini yeye akaja amehema hema, na kwa sababu ni mkubwa wa polisi, ni ofisa mkubwa, alikuwa nadhania kwamba Yesu ataogopa labda kazi yake ama krauni yake, na ataachana na kazi ya kuhubiria nyinyi, aende kwanza akamshughulikie. Yesu akamwambia no, wacha niendelee na kazi yangu. Kamwambia nilikwambia toto wangu ako karibu kufa, tushuke haraka kabla hajakufa. Tuendelee. Yesu akamwambia nenda, mwanao yu hai. Mtu yule akaliamini lile neno alilomwambia na Yesu, aliambiwa na Yesu, naye akashika njia. Yule mtu alipokuwa anataka waende na Yesu, Yesu alimwambia no, we enda, mtoto ameshapona. Praise the name of the Lord. To nginya muthie na Jesu gwaku. Neno lake moja tu linatosha mambo yako yawe sawa. Praise the name of the Lord. Kile ambacho unafaa kufanya ni kuliamini neno la Mungu lile ambalo ameshanena. Ukishaliamini hilo neno, wewe tembea. Hilo neno litafanya kazi mbele yako. Hilo neno litafanya kazi maishani mwako. Kama sasa tukiangalia mwaka huu, na nimerudia, mwaka huu Mungu alituambia namna gani? Joshua 1 chapter number 5, ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yetu. Alafu akatuambia kwamba Jeremiah wakati ambao alikuwa ameshikwa, alikuwa anataka kuuliwa, kuna mtu ambaye alisimama kwa ajili ya Jeremiah na tukamuita Mighty. Praise the name of the Lord. Tulimuita nani? Strong man. Tukasema ya kwamba this year Mungu atatutumia strong man. Mahali tutahitaji msaada, strong man atachomoka ili aweze kutusaidia. Na Mungu akasema ya kwamba safari yetu haitakwama this year. Sasa angalia, mwaka huu umekuwa na upinzani wa mambo mengi sana katika maisha, mahali tumetoka mpaka mwezi huu. Amen. Kama una macho ya roho unaona ya kwamba isipokuwa Mungu atume strong man, huyu mwaka ti muhuthu. Mwathani arogocwo. Ũngĩkaigua Ngai auga nĩ egũtũmana, ũmenye aratũmana tondũ hinya waku nĩ ũgũkinya mũthia, nĩ ũgũkinya mũthia. Gwĩ kũndũ ũgũkinya stuck thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa maũndũ. No ũngĩkaigua auga nĩ egũtũmana, wĩhoke kiugo kĩu.
Praise the name of the Lord. Na wakati unaona kana kwamba uko karibu na kukwama, unamkumbusha Bwana Jehova, ulisema. Mwathani arogocwo. Kuna mzee mwenyewe tulikuwa tunaongea na yeye wakati ambao kulisemekana shule zitafunguliwa, lakini Mungu akatuma mafuriko. Bwana asifiwe. Kukawa na mafuriko, shule zikawa zimejaa maji, kwa hivyo ikawa shule haiende. Kusemekana lazima shule ifunguliwe. Sasa mimi na yeye hatukuwa tumelipia watoto wetu school fees ili wafungue shule. Bwana atukuzwe. Unajua vile Mungu alifanya? Alisema shule isifunguliwe wakati huo mpaka tupate pesa. Kwĩ Ngai ũtangĩtĩkĩra mũndũ wake aconoke. Bwana atukuzwe. Shule zikaongezewa wakati wa watoto wakae nyumbani kwanza, zitafunguliwa baadaye. Hii baadaye iliambiwa, tukawa tumepata na tumelipa. Amen. Kwa sababu ya nini? Mungu amesema atatuma strong man. Na mkumbuke Mungu alisema ya kwamba katikati yetu na aibu Mungu atasimama. Kwa hivyo hatutahaibika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yesu alimwambia kwamba nenda, naye huyo ofisa akaliamini neno. My friend, unafaa tu kuliamini neno la Bwana ya kwamba Mungu anajua kile atafanya. Na tareke ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ werũ wake, werũ wĩtagwo wa God provider. Amen. Mwathani agocwo. Werũ wa Ngai provider. Na mũndũ wothe akinya werũ ũcio rĩ, unakula, unakunywa na ujuage kule zinatoka. Amen. Unavaa, unaenda safari na ujuage vile unaenda. Yaani hata ukiangalia vile una survive, hata unajua surely God ame provide. Praise the name of the Lord. Na wakati utafika hilo jangwa linaitwa la God provider, ujue kwamba ukishatoka kwenye hilo jangwa unaingia Kanani yako. Praise the name of the Lord. Ũngĩgakorwo wĩ werũ-inĩ wa Ngai go provide everything that you need, Mungu ana provide. Jua ya kwamba ukishatoka hapo unaingia tu Kanani, hakuna kitu ingine. Kwa hivyo wewe ambaye uko katika werũ wa Ngai provider, ujue ya kwamba umekaribia wapi? Kanani yako. Na gũtirĩ mũndũ ũtageraga werũ ũcio. Harĩa hinya wa mũndũ ũkinyaga mũthia, mawazo yako unawaza yanafika mwisho, unajaribu kila kitu inakataa, unaona ya kwamba wacha nitegemee Mungu. Unajaribu kuacha maombi, unarudi kwenye maombi, maana unaona hata nikianza maombi. Hey. Hebu salimia mwenzako muulize ushaifika hapo? Amen. Na mũnjũrĩrie na lugha ya kwanyu, ũrĩ wakinya werũ ũcio wa Ngai provider? Mwathani arogocwo. Mimi nishafika. Nishafika. There is time nilikuwa ninaambia mke wangu wakati mwingine, wakati ambao tulikuwa tunakaa Kiguaru, neighbor anapika omena, mnajua vile inanuka. Saa hiyo sisi tunapika nini? Sukuma haina hata nyanya, na mimi ni pasta. Mwathani arogocwo. Ndio maana siku ya leo naambianga watu, mkiona ninakula leo, akiwacheni nikule. There is time nilikosa za kukula na nilivumilia na nikamgoja Bwana. Sasa tulikuwa tunakula ugali na harufu ya omena. Amen. Lakini nilikuwa namwambia kwamba the time is coming, wakati unakuja hata si tutakula na tukunywe vizuri. Praise the name of the Lord. Na Ngai nĩakinyanagiria mahinda macio. For that mimi ni ombi langu ya kwamba usife moyo katika jangwa yako, usife moyo, maana uko karibu kufika Kanani yako. Na ukifika Kanani sasa utakula kile unataka, utakunywa kile unataka, utakaa vile unataka, utavaa vile unataka. Praise the name of the Lord. Kuna mtu aliniambia kwamba hey, na bishop unajua kuvaa. Nikamwambia sio ya kwamba sikuwa najua hata wakati ule ni za kuvaa sikuwa. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa ananiambia kwamba sasa wakati huo hata kama ningetaka kumatch, yeah? Nivae hii, nivae hii, nivae hii na zote zimachi mpaka kiatu, ningetoa wapi? Hakukuwa. Wakati mtu hana anaonekanaga kama ni akili hana. Unajua tofauti ya mdosi na maskini? Amen. Ni pesa. Maana mdosi anafikiria kitu na kinafanyika. Huyu anafikiria anaenda kwa maombi ama anagojea, lakini huyu akifikiria hapa tunafaa kuondoa hii tuweke hii, anaita fundi kesho. Mwathani arogocwo. Amen. Tageithio ũcio ũngĩ ũmwĩre tamenya ti hakiri tũtarĩ.
No mbeca. Mwathani arogocwo. Teweyama no mbia tutari. Mwathani arogocwo. Na mimi ndio ninaomba siku ya leo ya kwamba Mungu akatende muujiza, ya kwamba kile unatamani kufanya ukafanye kwa wakati huo huo. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩakinyanagĩria mũndũ hau, na utafika, kwa maana anaweza. Wewe hauko mikononi mwa watu, uko mikononi mwa Mungu, na Mungu atakufanikisha kwa maana anaweza. Unaweza mpigia Yesu makofi. Amen. Liamini, liamini hili neno la Bwana na utauona ukuu na uwezo wa Bwana katika maisha yako. Utashangaa kwa sababu ya vile Bwana atakavyofanya. Haya, tuendelee. Wakati aliamini na akashika njia akaenda, na alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yani maana walijua ya kwamba ameenda akiwa na mastress, ameenda akiwa anasumbuka na mambo. Sasa wakaona ya kwamba anakuja, wakamlaki. Amen. Wakamwambia kwamba usilie tena, mtoto yu hai na ako sawa. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu ya kwamba kutoka leo yale mambo yote utaache yameharibika, ukirudi ukapatana na ripoti ya kwamba yamekuwa mazuri. Mungu ashatenda katika jina la Yesu Kristo. Ndahoya Ngai agũtũmanĩre. Mwathani arogocwo. Kule ambako uliacha ukiwa kunahitaji Mungu atembee, Mungu atembee kwa haraka upate ripoti. Haleluya. Mweri wa kanana rekei ndĩmwĩre kwĩ mariboti mũkwamũkĩra, mariboti ma maũndũ mega Ngai amwĩkĩire, mariboti ma atĩ Ngai nĩ acerire neka maũndũ. Mwathani arogocwo. Kuna siku tuliomba hapa na tukaamini Mungu ya kwamba atatenda miujiza kwetu ushago. Najua kuna mambo unaweza tamani kufanya lakini hauna uwezo. Tukaambia Mungu ya kwamba tubebe hiyo mizigo. Sinia anasema katika Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu nyinyi msumbukao na mmelemewa na mizigo mizito. Tukapatia Mungu mizigo ya kwetu. One of our members ama one of my sons alikuja akaniambia kwamba Bishop, tumshukuru Mungu, wasungu walitembea area ya kwetu. Haleluya. Wakachagua wakasema ya kwamba watakuwa na rara kwetu, watakuwa na kaa kwetu. Wakati waliamua kukaa kwetu, wakapata kwetu hakuna stima, wametuwekea stima. Praise the name of the Lord. Akasema tena wasungu wakaona hakuna maji, wakaweka maji. Wasungu wakaona hiyo nyumba walikuwa na rara ni wao inawafurahisha, lakini ifurahishi hawa, wakawajengea nyumba ya mawe. Amen. Mtu ametumwa from nowhere kwa sababu ya maombi, amejenga nyumba, ameweka stima, ameweka maji. Si huyo ndiye Mungu tunahitaji? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ile mizigo hatuwezi tukabeba, tunaweza ambia Mungu tubebe huo mzigo. Ngai nguĩra mũrigo ũcio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, kwĩna mũtumia wĩtagwo wa Mose, twakoragwo nake thĩinĩ wa fellowship ĩno. Hii fellowship ilianza mwaka wa 205 na ilianza Garden Estate. Hii estate iko na hapa inaitwa Garden. Tulikuwa tunashiriki na huyo mama kwa hii fellowship. Tulikuwa tunaita Monday Fellowship. Ikaenda Monday, tukaitoa huko tukaipeleka Runda, tukatoka Runda tukakoboa nyumba pale chini, tukatoka hapo tukaileta sasa kanisani wakati tulihamia Thindigua. Baada ya kuja Thindigua, huyo mama ambaye anaitwa Mama Mose alikuwa anatolea ushuhuda, anasema na mpaka wa leo yupo. Watoto wake walikuwa wamesoma, lakini wakaigiwa na roho ya pombe. Na imagine Mama Mose anakaa kama hapa, ati watoto wake walikuwa wanakuja, pombe inawaambia sio vizuri kupita chini, wanafaa wapite juu, na ni nyumba za mabati, watoto wake wanapanda juu ya mabati. Ile vita alikuwa nayo na neighbors, maana every day lazima watoto wake wangepita juu ya mabati, makinya hao magacuhuka. Mwathani arogocwo. Na wakamsumbua sana. Na mama anapenda Mungu, mama ni muombaji, mama ni muhuduma, mama ni intercessor, anaitwa wa Mose. Lakini siku moja Mama Mose aliambia Mungu, hawa watoto wamenisumbua sana, baba yao aliaga, ulimchukua ukaniachia hawa watoto, na Mungu niliwasomesha mahali niliweza. Akaambia Mungu, from today hawa watoto kama vile mimi hutoa sadaka na ninaisahau, nitawatoa kama sadaka. Alitafuta kitu Akakiita Mose na huyo mwingine akamuita Jira. Akaenda kwa chondo ya sadaka akira Ngai, kuma umuthi nindahotha ciana icio kuri we itikanangie ringi, na mimi unipatie amani, sitaki sukari, amen, sitaki pressure, nataka amani. Hawa watoto nimekupatia. Kama vile si hata wewe ukitoa sadaka huifuati. Amen. Aliwatoa kama sadaka. Imagine baada ya kuwatoa walienda wakapata watu wanahubiri Injili, wakaokoka wote wawili. Baada ya kuokoka wakakaa kwa Mungu. Saa hii tunaongea na wewe, wote ni wachungaji, hata mmoja wao hayuko Kenya, anahubiri ng'ambo. Hallelujah. There is God in heaven. Wapendwa, mizigo ambayo inatupatia ma stress, tunaye Mungu anaweza kuibeba. Tunaye Mungu anaweza kutusaidia. Tunaye Mungu anaweza kutuchukulia hiyo mizigo. Kwa hivyo Mama Mose mpaka wa leo, na ni rafiki yangu, anakaa hapa Kenyatta, eh? Watoto wake walibadilika. Leo hii huyo mama anakaa kama mama mfalme. Praise the name of the Lord. Neighbors waliokuwa wanamcheka, waliokuwa na mdharau, waliokuwa naona hawa watoto ni bure, hawakuwa wanajua there is God in heaven. Wakati mama alimuelekea Mungu, Mungu akabadilisha mambo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akaambiwa ya kwamba mtoto wako yuko hai. Hii ni ripoti njema. Ninaongea kuhusu ripoti njema itakayokuja kwako. Kwa yale mambo uliacha ni kama yameharibika, Mungu atafanya kuwe na watu ambao watakuja na watakupa ripoti njema. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nilikuwa nasoma kitabu cha mhubiri mmoja anasema ya kwamba walidivorce na mume wake, na nishawaambia hako kastori wakati mwingine ama hiyo testimony. Walipo divorce, mzee akaenda na kila kitu. Walikuwa nasomea shule kubwa sana nzuri iko hapa inaitwa Roslyn Academy, lakini mama akaendelea kufirisika, thĩna ũgĩthiĩ na mbere. Wakati ambao alikuwa amebakisha pesa kidogo sana, akasema hizi ndizo nitahamisha huyu mtoto wangu nimpeleke kwa shule ingine ile ambayo nitaweza, labda ya public. Praise the name of the Lord. From academy, na ni shule kubwa sana ya German school, ya wasungu na hao watu inalipwa pesa nyingi sana. Mzee wake alikuwa mdosi sana, lakini divorce ilipokuja mzee akaenda na kila kitu. Anasema ya kwamba alienda akaambia mtoto wake, ni huyu mama anaitwa Wairimu, Wairimu Nelson ama Wairimu Evangelist. Bwana asifiwe. Akaambia mtoto wake ya kwamba mama, pesa zangu zimepunguka na kwa sababu ya vile kumeenda, nimepanga kukutoa hii shule nikupeleke shule ambayo unaweza kukusomesha. Mtoto aliambia mama, wewe ndio unatuambianga for with God all things are possible. Akamuuliza mama, kwa nini ikifika kwangu sio possible? Bwana asifiwe. Yaani swali ambalo linakugonga kama mchungaji pa ama kama mzazi kuu, unashindwa utafanya nini. Kamuuliza, wewe ndiye umetuambia, naye ndiye unaambiaga watu, kwa nini kwangu imekuwa sio possible? Akamwambia, kama umeshindwa kuniaminia, mimi nitajiaminia. Amen. Na akaambia mamake, sitoki hiyo shule, nasomea hiyo shule. Zile pesa mama alikuwa amebakisha, eti alipoenda kwenye maombi akiwa sasa moyo wake umeshindwa, kwa nini nilikuwa naambia mtoto wangu hivyo, ana maswali. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia kwamba hiyo pesa uko nayo yote, nataka uende withdraw. Amen. Yule pasta ambaye hukukarimania, kwa maana unajua nahubiri na Kiswahili na Kiingereza, kamwambia huyo pasta uende umpatie hizo pesa alipe renti yake. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia yote. Hebu salimia mwenzako, mwambie huyu Mungu wake. Praise the name of the Lord. Wapendwa, mnampenda Mungu? Kama unampenda Mungu fanya hivi. Amen. Hebu imagine ukiwa unampenda Mungu anaweza kukuitisha kile uko nacho chote. Ciothe akwire na ngoro ũyũ. Rĩu hau nĩho mũndũ moranagĩrwo na Ngai. To rĩu hau nĩho wanjagia kuona ũyũ ti Ngai ũraria. Amen. Ni ta mapepo mararia, ni ta kĩ Mwathani agocwo. Sasa ye anasema ya kwamba alipigia huyo pastor simu. Pastor akachukua simu akiwa amefurahi, akamuuliza kunaenda namna gani? Akamwambia salama, huku tuko salama. Amen. Akamwambia akasikiza, akasikia. Na ni kama huyu mtu nimetumwa kwake hana shida vile anaongea. Bwana asifiwe. Lakini akamwambia, na Mungu ameniambia nikupatie pesa fulani ulipe nyumba.
Pastor akaanza kulia, ndiye alikuwa amefurahia tena akaanza kulia, akamwambia woi, ni Mungu ameongea, maana hata saa hii niko na barua ya kutupiwa hii vitu nje, maana miezi 2 sijalipa nyumba. Mwathani arogocwo. Na ndiye mkalimani wake akaenda akampatia hizo pesa. Anasema ya kwamba huyu mama Evangelist Wairimu alirudi nyumbani akiwa na furaha, anashangilia, akasema, Mungu nimefurahi, ushawahi nitumania, leo ni mimi umetuma kwa mtu. Praise the name of the Lord. Akaambia Bwana, ile furaha nimeona na huyo pasta ndio ile furaha ninakuaga nayo na mimi ukinitumania leo, na mimi Mungu umenifanya malaika. Kai ndiye kana kũrĩ andũ mangĩhana ũguo. Amen. Mi kuna siku nilienda fasting na nilikuwa nimebakisha 50 bob. Kumaliza fasting kasema nitokee nikule mandazi na chai na whatever. Mungu akaniambia hiyo 50 uko nayo, nataka uende upatie mama fulani. Praise the name of the Lord. Na hata si mama fulani. Nimetoa hii testimony lakini sijawahi waambia hiyo. Hiyo pesa niliambiwa niende nikapatie shosho yake Eric, huyu ako hapa. Hata yeye hajawahi jua, anasikiaga nikisema. Nikaambia Mungu mimi sijui kwao. Amen. Na tulikuwa tunashiriki Githogoro kwa Mboto, ile horo tulikuwa nayo. Mungu aliniambia toka nitakuonyesha. Ninasikia sauti very clear. Nilisikia sauti imeniambia pita hapa, nikapita. Ingia hivi, ingia hivi. Nikaambiwa gonga hapo. Aki nilipogonga, shosho yake Eric ndiye alitoka na alikuwa Mkorino. Alipotoka akaniambia haleluya, Bwana asifiwe. Sasa anataka tutoleanie ushuhuda. Na saa hiyo nilikuwa naomba Mungu pesa ya rent ya kwangu, pesa ya rent ya church na pesa ya chakula, maana hatukuwa na chakula kwangu nyumbani. Mungu ameniambia ka 50 nipeleke nipeane. Nikapatia huyo mama. Wakati nilimpatia, anataka kufurahia, maana naye alikuwa ameomba Mungu ambariki na anataka tutoe ushuhuda. Nikamwambia mama, na ushuhuda yako shika. Hata ushuhuda si kugojea. Mimi si kucelebrate kama Wairimu. Nilitoka hapo nikiwa nimeinama moyo, nikamwambia Mungu, oh, niguo wikaga andu. Mwathani arogocwo. Hivi ni sasa, hii ndio shida ya kutembea na wewe. Huu niguo unjikanagia. Mwathani arogocwo. Lakini imagine kutoka hapo kwenda kwa huyo mama na kurudi, nilipata msichana ambaye anaitwa Susan. Amenigojea kwa church. Anafanya kazi pale Aga Khan. Bwana atukuzwe. Nikampata amenigojea hapo kwa mlango wa church. Akaniambia kwamba Mungu amenituma, nilikuwa nimekugojea hapa nikwambie vile ameniambia. Tukaingia. Alikuwa na kibeti kama hii ya Pastor Maggie. Akafungua akaniambia kwamba Mungu ameniambia nikupatie hii envelope. Envelope ilikuwa na pesa ya kulipa nyumba, ilikuwa na pesa ya kulipa hall, na ilikuwa na pesa ya chakula na pesa yangu ya mfuko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Wapendwa, mnaweza piga makofi, lakini kutembea na Mungu, Guy, amen. Wakati mwingine Mungu atakwambia ufanye kitu ambacho kitaumiza moyo, lakini kwa sababu ni yeye amesema, lazima utafanya hicho kitu. Mwathani arogocwo. Amen. Na andũ arĩa matwaranaga na Ngai nĩ moĩ kũrĩa mageragia. Geithio ũcio ũngĩ ũmũrie, kwĩ handũ ũrĩ wagerio we? Mũrie gwĩ kĩndũ ũrĩ watio ũkaturwo, kaigua ruo. Mwathani arogocwo. Amen. Ta menya niĩ tũtwaranĩte na Ngai ũguo, ngaingĩra mahoya-inĩ, Mwathani akanjĩra atĩrĩ, ndĩrenda kamũgũnda karĩa ũkoragwo nako. Amen. Na ndĩrakenda ũmũthĩ na ndĩrenda ũhe ng'ania, akahe nginya rĩtwa. Bwana asifiwe. Ngĩra Ngai tiwe ũraria, njĩra nĩ niĩ Mûirûrî. Bwana asifiwe. Na nĩ kamũgũnda karĩa ndagũrĩte ge ka mbere. Wale wanajua gari yangu ya kwanza KAU, wakati niliuza ile shamba nilinunua. Amen. Mungu akaniambia hiyo shamba nipeane. Eric anajua ndiye alikuwa signature, ndiye aliweka signature tukinunua hiyo shamba, na anajua mpaka mahali iko. Amen. Guy, wapendwa, haikuwa rahisi, lakini nishukuru hiyo shamba ilikuwa yangu, haikuwa yetu. Najua kuna vitu vyenu na vitu vyako. Hiyo ilikuwa yangu, haikuwa yetu na Mama Esther. Na ni mimi nilikuwa nimenunua na gari yangu. Tumukumie Yesu Kristo. Hebu salimia mwenzako, muulize unakuwaga na mali yako ama ni yenu tu?
Mwathani arogocwo. Amen. Baada Mungu wakati mwingine ataitisha yako, sio yenu. Mungu haitisagi sana yenu. Sasa nilipigia huyo mtu simu na nikamwambia vile Mungu ameniambia. Huyo mtu alilia. Na mimi huyu analia kwa sababu amefurahia. Mimi nalia kwa sababu ya uchungu. Sasa tulilia wote. Yeye analia na mimi nalia. Bwana atukuzwe. Yeye analia ananiambia kwamba vile umenifanya leo, vile umenifanyia leo. Na mimi namwambia Mungu vile umenifanyia leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kupelekana na Mungu wakati mwingine itakugharimu. Wakati mwingine utashika kitu ukifikiria ni chako, Mungu anakuambia hapana, patia George hiyo kitu ni yake. Sasa unamuuliza Mungu, na kwa nini ukapita kwangu? Amen. Hĩndĩ ĩngĩ Ngai erĩga kũhe ngiri 37. Tulikuwa bado huko chini na tuko chini kabisa maisha. 37,000. Mungu akaniambia kwamba 36,000 patie huyu kijana, na alikuwa kijana mwanake ngiri 36. Ngira Ngai ona ndũrĩ serious. Ndigwo na ĩmwe. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia mpatie hiyo pesa, nikampatia. Nilipompatia siku hii ingine aka backslide na akaenda kukunywa hiyo pesa yangu. Bwana atukuzwe. Rĩu aenjoyaga na mzinga. Unajua kona pesa. Ako na pesa. Ah, mi yale mambo nilipata. Praise the name of the Lord. Amen. Ah, nilichomoka nikaenda tent. Nikaenda tent maombi. Nikauliza Mungu, kama vile uishivyo, unaweza niambia nipatie mtu 36,000 pesa ciakwa Ngai anaenda kukunywa? Nilisikia sauti imeniuliza, ulikuwa umetoa wapi? Ciaku 36 urarutite ku? Mwathani akinjira nĩ niĩ ndĩrakũneire ũmũnengererie. Mwathani arogocwo. Maombi iliishia hapo. Ndiahoire rĩngĩ. Naiguo ndarĩ na mĩaki, ndarĩ na pain, ndarĩ na ruo, rĩu ndendaga kwĩra Ngai anyua Mwathani arotahĩka nginya mara. Huh? Pesa hicio nĩ theru. Nilikuwa nataka kuomba maombi ambayo yatamletea kisanga hata yeye ajue. Mungu aliniuliza, ulitoa wapi pesa? Nilikupatia umpatie. Amen. Hata si kuomba tena. Niliacha maombi, hata si kusema amen ama grace, nikatoka. Nikaenda nikilia na nikiimba wimbo Gusa Jehova ĩtoragio kĩũria nĩ ingĩahoya kũũria kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre angĩkorwo ũronire inyuo ke njiganĩre tu. Mwathani arogocwo. No ngakĩmwĩra tondũ ndĩ mũndũ rĩ, ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo watu wale wanapelekana na Mungu wanajua kule Mungu anatupitishia, na ili Mungu ajue kana kwamba unampenda. Kitu ingine, kama unatakaga kuhubiri injili iliyo na upako, hiyo ndio njia ya kupata upako. Mwathani arogocwo. Si hata unataka Mungu atoe, hata wewe atakujaribu kwa kutoa, na wakati mwingine atakuitisha tu wakati ambao unataka kukula. Kuna siku ambao baada ya hiyo niliambia Mungu, baada ya hiyo Mungu akanibariki na 40,000. Niliambia Mungu sikuulizi swali na sitaki kusikia ukiniambia vile nitatumia pesa. Nikaenda Clean Chef, nikanunua kiredio. Bwana asifiwe. Nilinunua mavitu, nikanunua mavitu. Hiyo pesa niliambia Mungu sikusikizi, hata ukiongea sisikii. Nikafanya yale mambo yote nilikuwa ninafikiria. Pesa ikabaki kidogo. Nikapita hako Kiambu, nikaona kimeron kikubwa cha 500, nikanunua. Gĩathũkĩire nyũmba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hiyo nayo ni nini nilinunua? Hiyo nayo redio nilinunua, haikukaa hata hiyo redio ikaharibika. Vitu zile zote nilinunua na hiyo 40,000, hakuna kitu hata moja ilibaki, zote ziliharibika. Zilipoharibika nikauliza Mungu, kwa nini Mungu kukaenda hivi? Mungu akanikumbusha, kumbuka hii mambo yote ulifanya kwa hasira, kwa sababu nilikuambia ubariki mtu.
Bwana asifiwe. Amen. Ndio nami sikuweka mkono kwa yale uliyoyafanya. Kamwambia from today my God nisamehe na nitakuwa ninakuuliza swali. Praise the name of the Lord. Na kutoka wakati huo nimetembea na Mungu na nimeona akiwa mzuri. Twende hiyo verse nyingine. Basi akawauliza habari ya saa ili alipoanza kuwa na nafuu. Aha. Nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimuacha. Nimwaigua? Jana saa ngapi? Homa ilifanya nini? Ilimuacha. Saa hii tunaelekea saa 7. Kabla haijafika saa 7, praise the name of the Lord. Naomba Mungu ashughulikie hilo tatizo lako. Naomba Mungu aangalie hilo jambo lako. Mungu atende ili uambiwe kwamba kabla ya saa 7, praise the name of the Lord. Naye twende hiyo ingine, ilimuacha. Basi babaye akafahamu kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Praise the name of the Lord. Ati huyu mtu aliangalia saa akakumbuka saa 7. Na si ni ile masaa Yesu aliniambia niende mtoto yu hai. Si ni yale masaa niliambiwa niende mtoto amepona. Akasema shwari, huyo mtu ni mtu wa Mungu. Na Bible inasema ya kwamba wakamwamini Mungu na watu wote wa nyumba yake wakaamini. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mimi natangaza ya kwamba unapoliamini hili neno la Bwana, Mungu ashughulikie yale yote uliacha. Yale yote unaona yanahitaji kushughulikiwa, Mungu yashughulikie. Wapendwa, kabla ya saa 7, na ninasema saa 7 ya leo, Mungu ashughulikie hitaji lako. Hata wewe umuone Mungu, hata wewe kuwe na testimony ya kwamba hayo hayo masaa ambayo Bishop alisema hilo jambo lishughulikiwe, ndio hilo jambo lilishughulikiwa. Sema amen. Amen. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba walimwamini Mungu, yeye pamoja na watu wote wa nyumba yake. Wakamwamini Mungu, wakamtegemea, wakaokoka, wakampa Yesu maisha yao. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu alikuwa na madhabahu ingine, hiyo madhabahu akakataana nayo, akasema hii madhabahu imemponya huyu mtoto, ndiye nitakaye kubali hii madhabahu. Niĩ nĩ ihoya rĩakwa kuma ũmũthĩ Ngai aromwĩkĩra maũndũ. Maũndũ megũtũma Ngai ehokeke mũno. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmũhe karũgano kanini ka mũndũ ũyũ. Wakati aliacha mtoto akiwa mgonjwa na hakuenda na yeye, mama alifikiria namna gani? Amen. Mutumia wake onire muthuri utendete mwana. Ĩtiguo? Atigire mwana mũrwaru athiĩ kũ? Mama labda alikuwa na hasira kali sana, alikuwa na mawazo mengi, sio mawazo tu ya mtoto ni mgonjwa, hata mawazo ya vile mzee alienda. Lakini wakati mzee alikuja akamwambia kwamba nilikuwa nimeenda kuona rabii kwa sababu ya huyu mtoto. Praise the name of the Lord. Na haya masaa mtoto alipona, ndio tulipatana na Yesu na akaniambia niende, mtoto yuko sawa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maragwĩciria ũru mũno. Mwathani arogocwo. No kĩama kĩrĩa Ngai ekũringa gĩgũtũma makwĩre nĩ tũthiĩ kũu ũthiaga. Mwathani arogocwo. Kũu ngwĩraga ũthiaga, nĩ tũthiĩ kũu ũthiaga. Haleluya. Nĩ tũthiĩ kũu ũthiaga, kwa maana kile Mungu anaenda kutenda kitafanya huyo mtu aamini Mungu na akwambie from today, nataka kusafu huyo Mungu wako, nataka kwenda kwa hiyo madhabahu yenu. Amen. Huu ni mwaka ambao tutafuatwa na watu wetu. Huu ni mwaka tutafuatwa na marafiki. Huu ni mwaka ambao watu ambao wamekataa kwa miaka mingi watatuambia hapana, wacha twende kwa hiyo nyumba ya Mungu unaendanga, maana huko nimeona kuna kitu kinafanyika. In the name of Jesus. Hallelujah. Inua mkono wako, ambia Jehova nitendee. Sema tena, mwambie tena, Jehova nitendee. Wengi wa kuamini, wengi wa kutegemea. Sema wale wote wanaonena kinyume na mimi, wanaoshindwa ninaendanga wapi, Bwana nitendee.
Wacha waelewe na wajue wewe ndiye msaada wangu. Sema, Mungu ninayekutafuta, jidhihirishe kwa familia yangu. Mungu ninayekutafuta, jidhihirishe kwa marafiki wangu. Mungu ninayekutafuta, jidhihirishe kwa wote wanaonijua. Sema, Jehova, huu ni mwaka wa kufuatwa, huu ni mwaka wa Mungu wangu kuabudiwa na wote, katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, endelea kujiombea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu na uwezo wako. Ninaomba mchana mwema wa leo ya kwamba kabla ya saa 7 Baba, utatenda muujiza kwa huyu dada, utatenda muujiza kwa huyu ndugu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ulinenea yule ofisa, Bwana wa mbinguni, kabla ya saa 7 alijua ya kwamba muujiza ulitendeka wakati tu ulikuwa unaongea. Na mimi naomba hawa watu mambo yao yashughulikiwe. Ninaomba huyu ambaye natizama, huyu ambaye anafuata ujumbe, mambo yake yashughulikiwe, na ninaomba kabla ya saa 7 hili jambo liwe limetendeka, hii deni iwe imelipwa, hii nyumba iwe imelipwa, hii karo iwe imelipwa, huu ugonjwa uwe umeondoka, huyu mtu awe amepewa ruhusa. Ninatangaza kabla ya saa 7 ya leo katika jina la Yesu Kristo, muujiza ukatendeke katika nchi ya ugeni, muujiza ukatendeke katika hii familia, muujiza ukatendeke in the mighty name of Jesus. I speak a miracle, Lord. I speak a miracle, Lord. Muujiza utakaofanya watu wengi wakutegemee, watu wengi wakuamini, watu wengi wakutumainie, watu wengi wakugojee, watu wengi wakuangalie, waachane na madhabahu zao, waamini katika madhabahu inayonena na mambo yanatendeka, waamini katika madhabahu inayotenda miujiza in the name of Jesus. Father, we thank you, we love you, we bless you, maana unaweza, Bwana wa majeshi. Thank you, Lord.